Pigie Bwana Yesu makofi. Makofi hayatoshi kwa Bwana Yesu. Yeye ni Bwana wa bwana, mfalme wa falme. Kama Yesu asingekufa na kufufuka, tusingepata neema ya kumpokea Roho Mtakatifu, tusingepata neema ya kumjua Roho Mtakatifu, tusingepata neema ya Roho Mtakatifu kukaa ndani yetu. Kwa hiyo ni neema ya kipekee sana na neema ya ajabu. Malaika na wazee na manabii wa zamani walitamani kuyaona haya, lakini hawakuyaona. Wewe umepata neema, usichukulie neema ya kawaida. Mungu kukaa ndani yako ni neema ya ajabu. Basi tunaweza kuketi. Tuko katika hatua ya mwisho kabisa ya somo letu ambalo tumelianza muda mrefu zaidi ya miezi 3 iliyopita. Somo hili limekuwa la kipekee ambalo limeachia mabadiliko nadhani karibu kwa kila maisha ya mmoja mmoja ya kibinafsi. Limeinua maisha yetu ya kiroho, limeongeza ushirika na uhusiano wetu na Mungu, na Mungu anakusudia kuwa tuwe naye na ushirika zaidi na zaidi. Na kadri tunaposogea atazidi kuthibitisha ili tumjue zaidi huyu Kristo. Tunaendelea na njia nyingine ya nne ambayo mwanadamu anaweza kumpinga kwenda kinyume na Roho Mtakatifu. Hii hatua nyingine ya mwisho ndio hatua mbaya zaidi. Tulijifunza, tulianza wiki iliyopita tukaangalia kumhuzunisha Roho Mtakatifu ambayo ni kwenda kinyume na tabia za Roho Mtakatifu alivyo katika yale matunda ya Roho Mtakatifu, yale matunda 9 katika Galatia 5:22 na 23. Kwa hiyo kwenda kinyume na zile tabia tukaona kumhuzunisha Roho Mtakatifu, lakini tukaangalia kumpinga. Bwana Yesu asifiwe sana. Na leo tuendelee mbele katika hii hatua ya nne, kumtukana Roho Mtakatifu au kumkufuru Roho Mtakatifu. Kumtukana Roho Mtakatifu au kumkufuru Roho Mtakatifu. Kumtukana Roho Mtakatifu au kumkufuru Roho Mtakatifu. Nini maana ya kumtukana au kumkufuru Roho Mtakatifu? Wengi wanajiuliza, nawezaje kumkufuru Roho Mtakatifu au kumtukana Roho Mtakatifu? Roho Mtakatifu. Hebu tuangalie hili Mathayo 12:31 na 32, ambayo mtu aliyopata anaweza kusoma haraka haraka.
Kwa sababu hiyo nawaambia.
Naomba tupate maiki kidogo.
Kwa sababu hiyo nawaambia, kila dhambi na kila neno la kukufuru watasamehewa wanadamu, ila kwa kumkufuru Roho hawatasamehewa. Naye mtu yeyote atakayenena neno juu ya Mwana wa Adamu atasamehewa, bali yeye atakayenena neno juu ya Roho Mtakatifu hatasamehewa katika ulimwengu wa sasa wala katika ule ujao. Amen.
Mathayo 12, narudia tena kusoma tena 31 na 32 katika tafsiri nyingine inasema, kila dhambi na kila neno la kufuru watasamehewa wanadamu, ila kufuru juu ya Roho haitasamehewa. Na mtu yeyote atakayenena neno juu ya Mwana wa Adamu atasamehewa, bali yeyote atakayenena juu ya Roho Mtakatifu atasamehewa, hatasamehewa, wala katika dunia hii au ulimwengu, wala katika ule ujao.
Amen.
Kumtukana au kumkufuru Roho Mtakatifu ni nini? Kumtukana au kumkufuru Roho Mtakatifu maana yake ni kukataa kwa makusudi, ni ile hali ya makusudi kukataa ushuhuda wa Roho Mtakatifu Juu ya Yesu Kristo. Ni kukataa ni pale ambapo unajua ukweli, lakini unaamua kukataa ushuhuda wa Roho Mtakatifu ambaye ameutoa juu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo kwa njia nyingine, kukufuru au kumtukana Roho Mtakatifu ni kumkataa Yesu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumkufuru Roho Mtakatifu au kumkataa. Unakuta sasa wewe umeokoka, ukaanza kutembea na Yesu, ukajua vizuri kabisa, ukapata siri za ufalme wa mbinguni, ukaonja neema ya Mungu na kipawa cha Mungu cha wokovu ndani ya Kristo, ukajua jinsi Mungu alivyo katika ukamilifu wake, alafu unaamua kumkataa kwa makusudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Pigia hiyo mstari kwa makusudi, yaani unajua lakini unaamua kumkataa. Kuna mwingine anamkataa hajajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bado hajapata neema ya kumjua, lakini wewe umepata neema ya kumjua ukamkataa, au umesikia ushuhuda, watumishi wanahubiri juu ya Yesu, Roho Mtakatifu anakushuhudia ndani yako, lakini unaamua kukataa neema ya wokovu. Mara nyingine umeamua kukataa chanzo cha wokovu ambaye ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiyo anaotushuhudia ndani yetu, anatushawishi juu ya kupokea Yesu, juu ya kutembea na Yesu. Kwa hiyo sasa yeye ndiye anaofunua ule ukweli kwamba unafika kiwango cha kumfahamu na kumjua, lakini bado unaamua kwa makusudi kumkataa. Bwana Yesu wakati tunasoma hiyo Mathayo 12:31-32 anasema dhambi hiyo haitasamehewa kamwe katika ulimwengu wa sasa wala ulimwengu ujao, kwa sababu wewe umeelewa ukweli na bado umeamua kukataa. Ni kwamba umeamua kumtukana Roho Mtakatifu ambaye yuko ndani, anakushawishi, mwanangu, usifanye hivyo, lakini unaamua kwa makusudi kumsikia, kumkataa. Dhambi dhidi ya Roho Mtakatifu, dhambi dhidi ya Roho Mtakatifu. Maana Roho Mtakatifu ndiyo anayetoa ushawishi wa kumpokea Yesu, ndiyo anayeweka ndani yako, anakwambia mwanangu, mpokee huyu Bwana Yesu. Kwambia hujawahi kumpokea, anakwambia mpokee, Injili unalisikia, lakini anakuambia, anakushawishi ndani yako. Unapokataa, maana unamkataa huyu Roho Mtakatifu. Kwa maana nyingine unamkataa Kristo mwenyewe. Umetembea katika neema ya wokovu. Ndiye kushuhudia kuna wachungaji wapo, lakini baadaye alikuwa ni mtumishi wa Mungu mzuri, anatembea na Mungu katika viwango, ameonja kipawa cha wokovu cha neema, na akawa ni mchungaji, akawa ni mwimbaji kwaya, akawa ni mzee wa kanisa, akawa ni shemasi, akawa ni mama mchungaji, kila mmoja kwa nafasi yake, akawa ni mshirika mwingine tu wa kawaida, afika kiwango cha kumjua huyu Yesu, alafu anaamua kwa makusudi kuikataa neema ambayo Roho Mtakatifu aliweka muhuri ndani yake au amemshawishi ndani yake, anaamua kumkataa Roho Mtakatifu kwa makusudi, kuamua kumtukana, kumkufuru, unaamua kuacha njia. Shuhudia watumishi wengi ambao wameamua kuiacha njia, wapo wengi sana, wachungaji wengi, wako maaskofu wengi. Wengine walianza vizuri kabisa, ni watumishi wa Mungu, Wanakuja wanashawishiwa labda na Freemason kwa sababu ya kupewa umaarufu na vikundi mbalimbali vya sirini katika giza. Wachungaji walikuwa katika hali nzuri ya utumishi wa Mungu, lakini wanapokuja pale wanashawishiwa kwa kuwa na washirika wengi na ishara ambazo sio za kimungu, wanaamua kumkataa Yesu, kumtukana Roho Mtakatifu, wanamwacha Roho Mtakatifu. Dhambi dhidi ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wanayatafuta ya dunia hii, lakini wanapoteza. Biblia inasema hautasamehewa katika ulimwengu huu wa sasa wala baadaye. Ni ile dhambi ya makusudi dhidi ya Roho Mtakatifu. Kukataa kabisa, unajua kabisa hii anaifanya ni Roho wa Mungu. Ishara na ajabu zinazotendeka dhidi ya Roho Mtakatifu, lakini kwa makusudi unaamua kuzipinga kwamba hizi sio za Roho Mtakatifu. Kwa muktadha tulikuwa tunasoma hili andiko la Mathayo 12:31 na 32. Wakati Yesu alipokuwa akifukuza pepo, akitoa pepo, Mafarisayo walidai kwamba huyu anatoa pepo kwa nguvu ya Beelzebuli. Beelzebuli alikuwa ni shetani kwa uwezo wa nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini Yesu akawaambia kitu fulani. Inakuwaje mtu kama ufalme kwa ufalme wa giza wenyewe kwa giza, anaamua kumtoa mtu wa giza, kwa sababu sio ufalme umefitirika. Ili mtu aweze kumtoa mwenye nguvu, lazima awe mwenye nguvu amfunge kwanza yule, ndipo aweze kumteka. Na ndiyo kanuni ilivyo. Hata mwizi anapokuja huwa lazima kwanza aanze kuteka, kama kuna makufuli yale ambayo ndio ulinzi, ndio nguvu, au kama nyumbani kuna kitu chochote kile ataamua kuvunja, au kama kuna mbwa ataamua wekwe sumu hafe ndio aweze kuingia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hali kadhalika kwa mtumishi yeyote, shida anapokuja ndani ya mtu, lazima kwanza avunje ile nguvu ya Mungu ilipo ndani yake kwa ushawishi. Amshawishi yale mambo ya kale alikuwa anayapenda yeye mwenyewe, akifungua mlango tu kukubali. Shetani hawezi kumwingia mtu kama huyo mtu aliamua kufungua mlango. Kwa shetani ni mwenye hila, anatumia kila hila. Kwa hiyo anapoingia ndani ya mtu, anaangalia vile vitu ambavyo alikuwa anavipenda, si hawezi kuingia akiwa kwa mbali kabisa nje, anaanza kumshawishi, kumshawishi, kumshawishi. Kama alikuwa ni mtu anapenda wanawake, anaanza kumshawishi kwa taswira fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu anajua udhaifu wako huko nyuma ulikuwa wapi.
Amen.
Kwa anapokuwa anakujaribu, ukikubali tu kufungua mlango, tayari ameshakufunga, ndipo anapata uhalali wa kutawala. Kwa hiyo wakati Yesu amefungua huyu pepo, Mafarisayo wakadai kwamba anatenda kwa nguvu ya Beelzebuli. Sasa Yesu anaanza kuzungumza juu ya habari ya dhambi ya kukufuru. Kumbuka anasema ikiwa anatenda kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, kwa kidole cha Mungu, nguvu ya Roho Mtakatifu. Alafu nyinyi mnasema mimi natenda kwa uwezo wa Beelzebuli. Siku moja Benny Hinn akiwa ni kijana mdogo kabisa, siku ya kwanza kuingia kanisani, Kathryn Kuhlman, wengi mnamfahamu, mtumishi wa Mungu aliyetembea na nguvu za Mungu miaka ya 70 na Kathryn Kuhlman alikuwa ni mtumishi ambaye anatembea na Roho Mtakatifu, alikuwa ndio rafiki yake kuliko yoyote yule. Alipokuwa sasa anakwenda katika, alikuwa ni nchi nyingine, anakwenda mbali kabisa, tena anasafiri kwa muda mrefu. Alipofika asubuhi, akakuta watu tayari wamejaa kwenye lango la kuingilia saa 12. Wakasubiri kidogo mpaka saa 2 mlango ufunguliwe. Yeye akawa kwanza, kwa sababu alikuwa ni mdogo mdogo.
Alipofika pale, alikuwa amekuja na rafiki yake, alikuwa ni mtu mzima kidogo, akawa kwanza kukimbia mpaka sehemu akapata nafasi. Wakati ibada inaendelea, nguvu za Roho Mtakatifu zilikuwa kubwa mno, ishara na ajabu zikatendeka. Alafu yeye ndani yake, wakati muujiza unatendeka, na muujiza mmoja utendeka, akaanza kusema hapana, huyo sio Mungu. Kabla hajaanza kusema hivyo, tayari Roho Mtakatifu alianza kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Pale pale alipokuwa amekaa, Roho Mtakatifu akaanza kuzungumza naye, akaanza kujazwa kwa mara ya kwanza. Pale alipoona tu pale yule mtu kapona, alafu akasema huyu sio Mungu, sio muujiza, ni muujiza feki. Pale pale Roho Mtakatifu akamwacha. Bwana Yesu asifiwe. Pale pale alikuwa analia na nguvu ya Mungu imejia pale pale ikamwacha. Akamwambia Roho Mtakatifu, naomba unisamehe. Baadaye Roho Mtakatifu akarudi, wasiseme tena hivyo. Na ni kwa sababu sasa huyu alikuwa ajui, haikuwa makusudi. Lakini inapokuja pale kwa makusudi, hao watu Mafarisayo walikuwa wanajua kabisa neema ambayo ipo ndani ya Yesu Kristo. Wakasoma maandiko, wakaangalia vitabu kwa nyuma, kwa sababu Masihi ametabiriwa miaka kadhaa nyuma iliyopita, tangu za nabii Isaya, mtume na mbalimbali na manabii wametabiri juu ya kuja kwake. Kwa hiyo walikuwa wanajua kabisa, na hata hizo haya yalikuwa yanatendeka, walikuwa wanajua kabisa huyu ni Mungu, lakini bado wakageuza la Mungu kuwa la shetani. Dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu ni ile pale ambako unajua kabisa hili ni la Mungu, halafu kaamua kuligeuza na kukataa ndani ya moyo wako, kuazimia sio. Hiyo dhambi hautasamehewa kwa sababu umekataa chanzo cha wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Yohana 16 mstari wa 8 na wa 9. Wanapenda sana huo. Anasema naye atakapokuja, Yohana 16 mstari wa 8 na wa 9, atauhakikishia ulimwengu juu ya dhambi na juu ya haki na juu ya hukumu. Sasa kwa habari ya dhambi anasema kwa kuwa hawaniamini mimi. Kwa kuwa hawaniamini mimi. Sipomwamini Yesu ni sawasawa umemkufuru Roho Mtakatifu. Kwa habari ya dhambi, kwa kuwa hawaniamini mimi. Tukiendelea na Roho Mtakatifu anakuambia na ukaujua ukweli na ukujua ukweli ukajua ukweli, lakini mwisho kabisa bado unaendelea kumkataa. Itafika hatua Roho Mtakatifu atakukataa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna mtumishi mmoja alikuwa ni nabii. Jamani, wengine manabii sio kwamba wamezaliwa, ni karama. Tumejifunza miongoni mwa zile karama katika kundi la ufunuo, katika kundi la kutamkwa, kutamka au kundi la maneno, tumejifunza hapa zipo karama tatu.
Ndio.
Ipo karama ya unabii, ipo karama ya kufasiri lugha au aina za lugha na kufasiri lugha. Kundi la mwisho tulijifunza la tatu. Kwa hiyo alipata neema, alikuwa nabii na kanisa likawa kubwa sana na watu wakawa wengi, akawa anatoa unabii na unakuwa sawa sawa, sababu Mungu alikuwa akizungumza naye juu ya watu. Mtumishi yule baadaye akaja akaanguka kwenye dhambi ya uzinzi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Alikuwa akitoa unabii, anashangaa unabii anaotoa sio wenyewe. Tunajua tena watu wanashtuka. Naona ishi. Naona una watoto watatu, una mtoto mmoja. Sio uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sasa ikawa ni tofauti. Bado mmoja akaanza kupungua kanisani kwa sababu nguvu ya Mungu imeshaondoka kwake. Siku moja akaenda nchi fulani kwa mtumishi mmoja anaitwa Emmanuel Makandiwa, Zimbabwe. Alipofika kule, yule Mtumishi anataka kumwekea mikono, amekaa anaanza kumwekea mkono, anakwenda Roho Mungu akamwambia usimwekee mkono, nimemkataa. Akarudi nyuma akamuuliza, wakati nataka kukuwekea mkono, Mungu amenizuia nisikuwekee mkono. Mtumishi mwingine pia sitamtaja, mtumishi mkubwa tu. Wakati mtumishi yule anataka kuondoka duniani, mtumishi yule akasema nataka kuja kwako uniwekee mkono niombee. Roho Mungu akamwambia nimemkataa, njoo tu mwekee mkono, lakini mimi nimemkataa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Dhambi ya kufuru Roho Mtakatifu ni dhambi ya kumkejeli, ya kumtukana. Neema iko ndani ya Yesu Kristo na kuona si kitu na kumkataa. Roho Mtakatifu hakikukataa hata uende kokote. Hakuna damu ya Yesu inaweza kukuosha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Marko 3:29 bado anasema lile, lakini yeyote atakayemkufuru Roho Mtakatifu hana msamaha hata milele, bali ana hatia ya dhambi ya milele. Tuwe makini sana juu ya kumkufuru Roho Mtakatifu, dhambi isiyosameheka katika ulimwengu huu na ulimwengu wa baadaye. Sasa hebu tuangalie tofauti kati ya dhambi nyingine na hii dhambi ya kumtukana Roho Mtakatifu au kumkufuru. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumeangalia hapa kumhuzunisha, kumzima, lakini pia kumpinga Roho Mtakatifu. Tumeangalia hizo dhambi zote, na wakati wetu tukamhuzunisha, tukampinga Roho Mtakatifu. Tuangalie sasa dhambi ya kimwili, matendo ya mwili kama hasira, uongo, hiyo inaweza ikasamehewa endapo huyo mtu hataenda kwa moyo wa toba. Sasa ndivyo neno linapotuambia katika waraka wa kwanza Yohana 1:9, tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, atatusafishe kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lakini pale tunapoamua kwenda kuomba kwa toba, na ndio maana Yesu alipokuwa akimponya mtu alikuwa anamwambia usitende dhambi tena.
Tena.
Mtu yeyote alikuwa akimwombea, akimponya, Yesu anaponya. Tofauti na sisi tunaomba kwa Yesu ili Yesu atende. Yesu alikuwa anaponya pale pale. Alikuwa anasema usitende dhambi tena, yasije akapata makubwa zaidi. Kwa Yesu alikuwa anathamini sana roho na ushirika kati yako na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tumeona dhambi ya kumhusisha Roho Mtakatifu, tumejifunza pia kwenda kinyume na tabia ya utakatifu. Roho Mtakatifu kwa asili ni mtakatifu, na matunda yake ni tunda moja la Roho Mtakatifu, tunda moja la matendo ni tunda la matendo ya Roho Mtakatifu, linatoka katika tunda moja, lakini na sifa tisa. Tulijifunza moja baada ya jingine: upendo, fadhili, wema, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Kwa hiyo mtu mmoja hawezi kuwa na, kwa sababu hizo tabia zinatoka kwenye mti mmoja. Mtu huyo huyo hawezi kuwa na upendo alafu akakosa fadhili. Mtu huyo huyo hawezi kuwa na fadhili halafu akakosa kiasi, akakosa uvumilivu, kwa sababu Inatoka katika tunda moja. Ukisoma katika Galatia 5:22 pale ukianza na tunda, alisema matunda na tunda la Roho: pendo, uvumilivu, uaminifu, kiasi, juu ya mambo kama mitaja yale yote tisa, fadhili, wema. Tunapomkosea juu ya kumhusisha Roho Mtakatifu, tunapomwendea kwa moyo wa uaminifu Roho Mtakatifu, hiyo dhambi inasamehewa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tunapompiga pia Roho Mtakatifu, kumpiga Roho Mtakatifu, tuseme ni hali ya ukaidi, wala msifanye migumu mioyo yenu. Tumejifunza leo, hiyo dhambi inasamehewa. Tunapomzimisha Roho Mtakatifu ndani yetu, sasa Yohana 5:19, wala msimzimishe Roho. Tumejifunza leo asubuhi mambo ambayo yanasababisha aweze kuzimika, kutoisikia, kutoamua kuitii sauti yake, maonyo ambayo anakuwa anatupa, kutokosa maombi ya ushirika. Maisha yetu yanakosa maombi, anakuwa na ushirika naye. Mambo yote hayo unapomrudia na kujisalimisha kwa upya, yeye anasamehe. Lakini tukimkufuru Roho Mtakatifu, Biblia inasema hiyo dhambi haisamehewi. Ni pale unapojua ukweli kabisa, alafu unaamua kukataa huo ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waebrania 10:29, naomba tuisome kidogo. Waebrania 10:29. Waebrania 10:29.
Mwaonaje? Haikumpasa adhabu iliyo kubwa zaidi ya mtu yule aliyemkanyaga mwana wa Mungu na kuihesabu damu ya agano aliyotakaswa kwayo kuwa ni kitu ovyo na kumfanyia jeuri Roho wa neema?
Tafsiri nyingine inasema kumfanyia jeuri, kumkufuru.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa kumtukana Roho Mtakatifu au kumkufuru ile hali ya kukataa hali ya toba, msamaha uliopo katika toba, kuidharau damu, neema iliyopo katika damu ya Yesu Kristo na kukataa katika namna zote.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na kuiona damu ambayo Yesu mwenyewe alikufa kwa ajili yetu si kitu tena, na kuweka jeuri juu ya Roho Mtakatifu ambaye ndiyo anayefanya kazi ndani yetu ya kutuambia, kutushawishi, mwanangu omba toba, mwanangu ingia kwenye toba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naamua kuweka jeuri, naamua kuweka jeuri. Kwa hiyo sasa, tofauti na dhambi zingine, hii ni dhambi sio ya bahati mbaya, ni dhambi ya kudhamiria. Huo ndio tofauti. Unajua kabisa jinsi Mungu alivyo na neema yake, wokovu katika Kristo Yesu, agano iliyoko katika damu ya Yesu, lakini unaamua kumkataa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunafanyaje? Kwa haraka haraka tunafanyaje?
Amina.
Tumeona katika mambo haya tuliyoyaona, ili tuweze kuishi maisha matakatifu, tunataka tuenende katika Roho, tusiweze kumhuzunisha, tusiweze kumzima, tusiweze kumpinga wala kumtukana.
Amen.
Tunafanyaje ili tuweze kuishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu kwa haraka haraka? Kwa sababu inawezekana kutenda dhambi endapo tutampa shetani nafasi na tutamkataa Yesu katika fahamu zetu na kumkataa Roho Mtakatifu aweze kumiliki maisha yetu. Lakini Wagalatia sura ile 5 mstari wa 16 anasema, neneni kwa Roho Wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili.
Amen.
Kwa hiyo kumbe tunapaswa kuenenda katika Roho. Namba moja, kwa haraka haraka tunapaswa kunyenyekea katika neno la Mungu. Neno la Mungu ndio taa na ndio kielelezo chetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hakuna kitu kingine. Hata kama mtu haja aseme naliona kitu fulani, lakini imeandikwa ina nguvu kuliko nimeona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imeandikwa ina nguvu kuliko ufunuo.
Amen.
Labda ufunuo uwe ndani ya neno la Mungu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sasa tunapolisikia neno la Mungu tunyenyekee, kwa sababu hata mwanzo Yesu alikuwa anaitwa neno, neno la Mungu, neno ni Yesu mwenyewe.
Amen.
Kwa la kwanza ni kuenda sawasawa na neno linavyotaka. Sasa nao angalia ni mtu yule atetemekaye alisikiaye neno langu na kuogopa.
Amen.
Ukiona unalisikia neno la Mungu, tunaanza kulizoelea na kuona kitu cha kawaida. Lazima tu utamhuzunisha, lazima tu utampinga, lazima tu kuna mahali pengine utamtukana Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yakobo 1:22, lakini wewe watendaji wa neno wala si wasikilizaji tu, mkijilingana na nafsi zenu. Lakini tudumu katika maombi. Maombi ni ya muhimu sana, ndio ushirika wetu. Yesu akasema Luka 18 mstari wa kwanza, imetupasa wanadamu kuomba kila siku, siku zote. Maadamu wewe ni mwanadamu, ili uwe na ushirika wa kipekee wa kila siku. Na hata Yesu alipokuwa katika mwili alikuwa anadumu katika maombi. Kwa nini? Yesu alipokuwa duniani alikuwa ni Mungu mtu, alikuwa ni Mungu kamili, alikuwa ni mwanadamu kamili. Katika nafasi ya wanadamu ilimpasa kuomba. Alikuwa anaomba, akitoka anaenda usiku kucha anaomba. Kuna wakati alijitenga peke yake, peke yake, kutaka ukaribu na huyu Yesu, kutaka ukaribu na baba yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu alipokuwa katika mwili alifunga. Biblia inasema alifunga siku 40 akiongozwa na Roho Mtakatifu. Tunapokuwa katika mwili, maombi ndiko chakula chetu, kwa sababu ndiko mazungumzo yako na Baba. Kuenenda katika Roho, kutii neno la Mungu, kuwa watu wa maombi. Wale tunaoenda kwa Moses Kulola pale nyumbani, mtumishi wa Mungu huyu, tulikwenda baadhi ya watu, tulimsikia mtoto wake alikuwa anatupa ushuhuda, na yule ndiye alikuwa naye baba yule akienda kwenye kuhubiri tangu akiwa mtoto, ndio alikuwa anapata huo ushuhuda na kaa nao. Mzee wetu Moses Kulola, mwalimu, ni mzee wa imani huyu, pamoja na uzee wake wote alikuwa kila siku saa 6 mpaka saa 12 anaomba. Alikuwa ni maisha yake mpaka anaondoka, alikuwa ni maisha yake. Alihubiri kwa miaka 66. Alikuwa anafunga kwa mwaka mzima siku 300 mpaka 300, kati ya 350 360. Aliamua kujitoa kwa ajili ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Njia ile iendayo mbinguni ni nyembamba, tena imesonga sana sana. Lakini mwingine ni kushirikiana na watakatifu. Tumeona hapa katika ile Matendo 2:42, tumeona asubuhi wale watu walikuwa wakidumu katika kumega mkate, katika ushirika, katika maombi na katika fundisho la mitume. La kwanza, fundisho la mitume.
Amen.
Tukafafanua kwa undani zaidi ushirika ulikuwa maana gani? Walikuwa wanashirikiana katika mambo ya roho na ya mwili, wakisaidiana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ambavyo Waebrania 10 na mstari wa 23 anasema, wala msiache kukusanyika pamoja kama ilivyo ile desturi.
Amina.
Kwa hiyo kumbe kushirikiana na watu wengine, wala tusiache kushirikiana na watu wengine, na tufanya kuwa zaidi rohoni, kwa sababu ni kama moto unatoka hapo unachochea.
Kuni inapokuwa katika moto na kuni zingine, ile kuni inaweza kutoa moto na kuungua zaidi. Ile kuni ukiitoa, hata kama ilikuwa imefika kiwango cha kuungua sana, ikakaa peke yake, baada ya muda inaanza kuzimika. Ili tuweze kuishi kuwa rohoni, kuenenda katika roho, lazima tuweze kushirikiana na wateule wengine, wala tusiache katika maombi ya binafsi, katika maombi ya pamoja, kushiriki meza ya Bwana, kudumu katika kumega mkate, katika chakula cha pamoja, wakati mwingine cha kimwili, lakini pia katika chakula cha kiroho kama tulivyoagizwa katika Korintho wa kwanza 11:23 na 26. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini kutii sauti ya Roho Mtakatifu. Matendo 16 mstari wa 6 na wa 10. Wakati Paulo alikuwa anataka kwenda kuhubiri Galatia, aliona mwinjilisti, kwa sababu alikuwa ni huyu mtumishi wa Mungu, alikuwa anataka kwenda kukabili Galatia. Roho wa Mungu akamzuia usiende kule. Katika hali ya kawaida ungesema hii ni pepo, alikuwa ananizuia mimi nisihubiri injili sehemu fulani. Kwa hiyo kuisikia sauti ya Mungu ni bora kuliko dhabihu.
Amen.
Endapo tutaamua kujitoa kwa namna yoyote ile, halafu hatutaki kumtii, tunapoteza amani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kumtii uongozi wa Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana, kwa sababu ndipo tunapoweza kukwepa makosa. Tusiposikia sauti ya Mungu na kuweza kumtii, ni rahisi sana kuweza kupotea. Lakini lingine ni kujiepusha na mambo ya mwili. Naenda kwa haraka kidogo, kwa sababu tulishazungumza. Kujiepusha na mambo ya mwili ni kujilinda kwa nguvu zote, tusichafue mwili kwa mawazo, kwa matendo, kwa tamaa na kila namna. Mwili ni hekalu la Roho Mtakatifu na Mungu anakaa mahali patakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Katika hali ambayo Mungu hana masiara ni kuchafua mwili na kulichafua hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa mara ya kwanza Yesu tunamuona akikasirika ni pale ambapo hekalu ya Yerusalemu lile lilipogeuzwa kuwa pango la wanyang'anyi. Ndipo tunaona katika Biblia mwanzo mpaka mwisho Yesu akichukua fimbo na kuanza kuwapiga mijeledi. Hatuoni sehemu nyingine tena. Nimefanya kuwa nyumba yangu kuwa pango la wanyang'anyi na wezi, baada ya kuifanya kuwa nyumba ya sala. Ukiifanya nyumba ambayo ndio hekalu la Roho Mtakatifu ambaye ni mwili wako kuwa pango la mapepo, la mashetani, matendo ya mwili ndio ya kwako, ukaamua kuruhusu mwili wako utumike. Jua kabisa kama Yesu alivyokasirika pale, hekalu lile ni sawasawa na mwili wako, moyo wako. Kwa hiyo tujilinde dhidi ya uharibifu ya kuichafua hekalu kwa dhambi. Kwa hiyo lazima tujilinde kwa dhambi. Ukiona kuna hali yoyote, nenda, ingia kufunga, ingia kwenye maombi, ingia mlilie Mungu ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lakini kingine ni kukuza matunda ya Roho. Tulijifunza juu ya habari ya matunda ya Roho. Tumetumia karibu wiki kadhaa. Kuna wakati nilitaka kufupisha tulipokuwa matunda ya Roho, tulipokuwa tumefikia tunda la tano, nilitaka kufupisha juu ya somo hili kwa sababu tumeendelea kwa muda mrefu, lakini Roho Mtakatifu akanizuia, akaniambia niendelee nao. Kwa hiyo tujaribu kukuza matunda ya Roho kwa kujisalimisha